Hello, mambo vipi? Ni Sele hapa kutoka Mbula Media na leo tupo kwenye uwanja wa Nasaripunda. Tumeweza kukutana na star wetu ambaye amezoeleka kwa jina la Titi, lakini kwa wasiomjua atajitambulisha mwenyewe. Hello, mambo vipi?
Poa sana, niaje?
Ah, poa sana. Unaitwaje kaka?
Kwa majina naitwa Titi. Nyumbani wananiita Sobe. Lakini kwa jina football naitwa Titi.
Na kwa sasa kaka, wewe unachezea timu ipi?
Kwa hii tunaona nachezea Tanganyika.
Kwa hiyo nao unachezea Tanganyika. Na kaka, kama ninavyoona Tanganyika kwa sasa wanacheza, ila wewe upo hapa, shida inaweza ikawa nini mpaka wewe ucheze?
Kuna mistake yenye ilitokea kwa uwanja, nilipigwa red card. Wakanibani nisicheze ligi mzima. But niliandika barua. I mean sijapata yani hawajaniambia kama nitacheza after group stage.
Oh, na kwa kulingana na hii ligi ya Global kama Bantus, kaka wewe timu yenu Tanganyika unaona mtatoboa kweli?
Malengo ni kubeba cup, ndio target.
Lengo ni kubeba cup ndio target. Na kulingana na hii ligi imeshapigwa mara ngapi?
Tulishapigwa mara moja, tukadraw moja na tumefunga moja na ingine ndio hii.
Ah, kaka, naona unasema nyingine ndio hii na bado naona ndo game inaendelea, hata half time hatujafika, umeshasema tayari nyingine ndio hii. Sasa kaka, hapo unaweza kuwa kama unanichanganya kidogo, mtawini aje na unaona bado mmedraw up?
Si inaonekana tu kwa ground, wewe mwenyewe umeshajionea. Japokuwa amegomboa saa hii, lakini na imani tu tutashinda bao 5-1.
Na kaka, katika hii ligi nyinyi mnaiogopa timu gani?
Kwa hii league timu mbaya sana sana ni tuseme Lamasia.
Seme Lamasia. Kaka, wewe ndo wa kwanza nimeona umesema ukweli, maana nimepatana na maplayer wa Virunga hapo anasema hakuna wanachoogopa, kwamba Virunga ndio timu kubwa. Hivi wewe unakubaliana nao maneno?
Ni wao ndio wamesema, wanaweza wakasema hivyo, lakini kivyangu mimi hai nasema Lamasia ndio timu bora.
Lamasia ndio timu bora. Na vipi sasa kaka, kulingana na unavyochezaga mpira kwenye hii timu, wago unapata kipato chochote cha kupeleka nyumbani?
Before ligi haijaanza tuliongea, wakanipea kiasi ya pesa.
Walipea kiasi cha pesa. Kwani umenunuliwa au wewe ni mchezaji katika hii timu?
Mie nimenunuliwa.
Yaani wewe ni masendari. Sasa umetokea timu gani? Ndio tuambie umetokea timu gani kiukweli?
Nimetokea Lamasia.
Umetokea Lamasia. Na Lamasia kwa sasa wako kwenye hii ligi. Wewe unaonaje kama mkikutana na Lamasia na wewe ni player wa Lamasia na umerudishwa ukacheze ndani, utacheza mpira kweli au utakuwa ukitudanganya tu tupigwe useme ulikuwa ukicheza?
Hapana, unajua hiyo ni dabi kwangu, aya, naye inabidi niwaoneshe kama kwenye nimekuja pia niko sehemu salama. Kwa hiyo hiyo game ni kucheza tu vizuri sana.
Ni kucheza kama kawaida. Na vipi kaka, hii Tanganyika mkikutana na Virunga, wewe unaona mnaweza mkawa sawa kweli?
Ni kuwafunga tu, si unaona kikosi chetu kiko poa sana.
Kikosi kiko sawa na kiona kabisa. Na vipi kuhusu manyumbani, wakiona wewe umeumia ukiwa katika harakati za kucheza kandanda umeumia, waga timu inakutibu ama ni wewe mwenyewe unajitibu?
Timu inanitibu pia, nyumbani wananisaidia kiasi kingine cha pesa kama timu itakuwa na pesa ya kumalizia kunitibisha. Nyumbani nao wanachangia kiasi ya pesa.
Nyumbani wanachangia. Sasa si unaona ni kama tena unaongeza balaa juu ya balaa nyumbani, maana nyumbani wanaangalia jinsi ya kuilisha familia, tena wewe tena umeumia. Na vipi kwenye hizo hela wago unapeleka nyumbani ama ndio tunapita nayo?
Hapana, nyumbani wanajua hiyo ndio talanta yangu. Juu nikienda kwa ball wanajua tu kijana ataleta vitu, yani vitu za kusaidia familia.
Oh, asante sana. Yo guys, kama mlivyokuweza kuona hapa ni Mr. Titi na ametokea Lamasia ila anachezea Tanganyika, sorry. So itabidi guys comment and follow na like nyingi sana na usisahau kusubscribe. So tutapatana kwenye habari zingine ukitufollow. Asante sana.